Kuchelewesha katika maisha yako yote. Roho ya kucheleweshwa katika maisha yako yote. Roho ya kucheleweshwa katika maisha yako yote. Kuna roho mbalimbali zinazokuchelewesha katika maisha yako. Unaposema maisha yako yote, hapa tunataka tuangalie roho zinazokufanya mtumishi wa Mungu asifanikiwe mapema katika utumishi wako au katika utumishi wake. Roho zinazofanya mtumishi wa Mungu asifanikiwe mapema katika kile anachokifanya. Sasa katika utumishi wako unachokifanya kikoje? Inawezekana wewe kwenye masomo yako, kwenye biashara, kwenye ajira, aidha kuoa na kuolewa na kufanikiwa katika maisha mengine yote ya kiutumishi. Wapo watumishi wengine wako kanisani hawajajazwa Roho Mtakatifu, wapo wanamwabudu Mungu. Kuna roho zinazosababisha ucheleweshwe kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna roho zinasababisha, kuna wengine anatamani apate division 1, lakini kuna roho ambazo zinasababisha asipate division 1 mapema. Kuna mwingine amesoma amemaliza, anatafuta ajira. Kuna roho ambazo zinasababisha asipate ajira. Kwa leo tunataka tuangalie roho zinazosababisha, zinazochelewesha mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ziko roho ambazo zinachelewesha kwamba usifanikiwe. Lakini hebu soma Habakuki, tusome Habakuki 2:3 pale. Habakuki 2, kama msingi wangu wasoma nianzie pale Habakuki 2:3. Naomba mwenye ambaye ana sauti kubwa lakini pia ambaye ana au kuna mic kama zinafanya kazi hizo. Wewe mwenye ndio tusomea hapo. Una mic hapo? Hebu naomba soma hapo Habakuki ngapi, lakini kumbuka kichwa, roho ya kucheleweshwa katika maisha yako yote. Unaposema maisha yako yote, maana yake kuna vitu unavyovitenda, aidha kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye ajira, katika swala la kuoa, kuolewa, kwa wale wanavyo na vinginevyo na wengine. Katika masomo yako kuna vitu, kuna roho. Ndio maana unakuta mbona sifanikiwi. Soma mtumishi wa Mungu hapo.
Tasoma. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki 2:3.
Ndio.
Neno Mungu linasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Wakati ulioamriwa,
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake.
Inafanya haraka, haichelewi, inafanya haraka. Kinachosababisha kwamba isifanye haraka ni nini? Inafanya haraka, baada endelea.
Wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ngoja. Ndio.
Amen.
Hebu sema haitakawia. Sasa nini kimefanya ikawie? Kuna kitu kimefanya ikawie. Njozi yako, malengo yako, kile unachokiona kwa baadaye, kuna kitu kimesababisha. Kwa kile ile roho inayosababisha njozi, inayosababisha ndoto, inayosababisha malengo yako yachelewe kuyapata, uchelewe kuyapata, ndicho kitu tunataka tukiangalia siku ya leo. Kwa kuna roho zimekamata watu, zinachelewesha mafanikio yake, zinachelewesha huduma, zinachelewesha. Yupo kanisani anatamani aingie kwenye huduma, lakini hawezi kaingia, kwani kwa sababu iko roho, na ile roho ambayo ipo ziko katika makundi mawili tu. Katika hizi roho zinaweza kuchelewesha maisha yako, zinachelewesha kwenye masomo yako, zinachelewesha. Inawezekana ukisoma Kumbukumbu la Torati anasema hautakuwa mkia, utakuwa ni nini? Sasa nini kimechelewesha kwamba uwe kichwa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna mtu ameandikia, hata ndugu zetu, jamaa zetu au wazazi wetu wanafanya biashara, wanafanya kazi mbalimbali, lakini kuna roho zinawachelewesha ili kukupatia wewe pesa, ili kukupatia kila ambacho unahitajiwa kupewa. Kwa kujifunza somo hili, maana yake nini? Kwamba umwambie Mungu kwamba zile nakataa, unakataa ile roho zinazochelewesha ambazo ni mbaya. Ziko aina kuu mbili.